Afisa mtendaji wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ambaye ametangaza kujiuzulu hivi karibuni ameweka maneno ambayo yamefanya wengi tuanze kuamini kwamba Barbara anaweza asiwe sehemu ya mchakato mwingine kwa mara nyingine kurejea ndani ya Simba. Inaweza ikawa ndo mkono wa kwaheri na bye bye ya moja kwa moja kwamba hatutomuona tena Barbara ndani ya management ya Simba. Inawezekana Barbara amepata sehemu nyingine ama anahitaji kutulia na kuendesha maisha mengine. Kuna mambo ambayo yamekuwa yakiibuka siku za hivi karibuni, wengine wakieleza kuwa amepata timu huko Morocco ambayo atakwenda kuwa CEO, lakini wengine wakisema kuwa anaingia kwenye ulimwengu mwingine kwa maana ya ndoa. Hizo zote ni zile ambazo zinatajwa kuhusishwa na Barbara juu ya uamuzi wake wa kujiuzulu ndani ya klabu ya Simba. Leo hii ameposti picha ambayo anaonekana akiwa na watu mbalimbali. Hawa ni wale management ya Simba Sports Club. Ukiangalia hapa kuna management idara ya habari ambapo kuna Ahmed Ally, kuna kina Chiko, kuna wapiga picha na wengine wengi ambao wanaonekana kwenye picha hiyo. Kisha akaandika maneno ambayo yana uzito kiasi fulani hivi. Barbara ameandika, moja ya sehemu ngumu ya kuondoka Simba ni kuaga watu wazuri ndani ya management team. Popote ninapoenda, chochote kitachofuata, fahamu big is one phone call away. Akaweka emoji ya love kopa hilo akimaanisha upendo. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Barbara Gonzalez, CEO huyo, mwanamama huyo ambaye amekuwa mwanamama wa kwanza na mweka historia kwa kuwa mwanamke ambaye ameongoza soka la Tanzania, zaidi kuongoza klabu kubwa kama ya Simba. Tunafahamu utani mkubwa ambao upo kati ya Simba na Yanga na idadi kubwa ya mashabiki na Watanzania kwa ujumla ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ambao wanaishabikia vilabu hivi vya Simba na Yanga. Ilikuwa ni wakati mzuri kwake kama mwanamama kuweka historia. Tukumbuke kuwa mnamo Disemba 10, 2022 Barbara aliandika barua ya kujiuzuru wadhifa wake kama afisa mtendaji mkuu wa Simba kuanzia Januari mwakani. Alieleza kuwa ametoa notisi ya mwezi mmoja ili ashiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mpito kwa maana ya transition na makabidhiano kwa maana ya handover ndani na management mpya. Akaandika, ni jambo la fahari kwamba chini ya uongozi wangu kwa kushirikiana na rais wa heshima wa klabu, mwenyekiti wa klabu, bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi wenzangu, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, washabiki, wafadhili na wadau wetu wengine, klabu ilipata mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja, ikiwemo kutoa mataji, kuvutia wafadhili na kuanza kuheshimika kama mojawapo ya vilabu vikubwa vya soka barani Afrika. Nimechukua uamuzi huu kwa sababu kubwa mbili. Mosi, kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao. Pili, kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwingineko. Nitumie nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru wote tuliosafiri pamoja katika ndoto ya kuifanya Simba Sports Club iwe kubwa kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Ni uamuzi mgumu sana kuacha kazi unayoipenda na uliyoifanya kwa moyo wote, lakini ni ukweli pia kwamba mambo yote mazuri huwa na mwisho. Simba itabaki ndani ya moyo wangu na kama sehemu ya familia yangu. Naahidi kuwa nitaendelea kuwa mwana Simba kindakindaki na balozi mwaminifu wa klabu popote pale nitakapokuwapo. Asante Simba, nawatakia mafanikio mema Simba, hashtag nguvu moja. Huo ndio ujumbe ambao nimeamua tujikumbushe kile ambacho alikiandika Barbara Gonzalez siku ambayo aliwashtua wadau wengi wa soka, kwa sababu ulikuwa ni uamuzi ambao wengine ama pengine haukuwa umetarajiwa kwa haraka haraka kuweza kutokea. Na hizi ni update za kimichezo. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni top scorer Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Kwa uzuri kabisa, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mwandaaji wa taarifa hii ni The Sports Side, Deborah Mnisi.